Kuhusiana na uamuzi ambao utatolewa na mahakama ya Milimani kwa hawa ambao ni washukiwa wa sakata ya Kenya Power Limited, mtazamaji, humu nchini, ambao ni shirika la kusambaza umeme humu nchini, ambapo inadaiwa basi kiasi fulani cha fedha kiliweza kupotea mikononi mwao, na ni maafisa wapatao 14 ambao sasa wanasubiri kupata uamuzi iwapo wataachiliwa kwa dhamana. Kwa hivyo ni taarifa ambayo tunazidi kuipa kipaumbele hapa kwenye hizi taarifa za Mbiu ya KTN siku ya leo. Zidi kutegea, manake tutakuwa nakupa uhondo wote hapa kwenye runinga uipendayo ya KTN News. Na vile vile kumbuka siku ya leo basi, kama nilivyokuarifu humu studioni, tuko naye Bwana Douglas Mbilu, ni spika wa bunge wa kaunti ya Makueni. Tunazungumzia hili swala la Makueni na hasa miswada miwili ambayo inahusu afya na vile vile hili swala la kilimo matunda na uuzaji pia wa haya matunda, na ni sheria ya mwaka 2017. Lakini kwanza kabisa, kabla niendelee na huo mjadala, hebu tuangazie hii taarifa ambapo wakazi wa kijiji cha Nzawa Mwingi ya Magharibi, kaunti ya Kitui, hapo jana walimfukuza mhubiri aliyedaiwa kumnajisi na kumtia mimba msichana wa miaka 15. Inadaiwa wakazi hao waliojawa na ghadhabu waliamua kuchukua hatua hiyo baada ya mhubiri huyo kutishia kwamba watakufa mmoja baada ya mwingine kwa kumlimbikizia makosa hayo. Aidha, inadaiwa kando na msichana huyo, mhubiri huyo amekuwa akiwanajisi watoto wengine katika eneo hilo.
Tumekaa na mchungaji hapa kutoka 2016 na akawa anakuja polepole akijosea ngazia, akijosea ngazia. Na wiki mbili zilizopita, wiki ya tarehe 8, alisema Nzawa itakufa watu wengi na itakufa watu moja moja na atalaani watu ya hapa. Sisi tukaangalia Biblia na ile kitu anaongea, tukaona huyu si mtu wa kueneza neno ya Injili.
Na zaidi ya familia 30 zimeachwa bila makao katika eneo la Athi River baada ya vijana waliokodiwa kuvamia makazi yao na kubomoa nyumba katika mzozo unaohusiana na umiliki wa ardhi. Wakazi wanasema takriban vijana 500 waliojihami kwa mapanga pamoja na silaha nyingine waliovamia usiku wa manane na kuondoa katika eneo hilo. Ardhi hiyo ya hekari 4,000 kwenye barabara ya Mombasa inadaiwa kumilikiwa na mfanyabiashara mmoja bwenyenye kutoka mjini Nairobi.
Na watu ndio zile mbili.
Hapo ndio Kimaroli.
Na niko na uchungu sana kwa sababu tunaishi hapa mahali hapa na watoto, na hao watu wanakuja kutubomolea, wanaturudisha nyuma kwa sababu sisi ni hustlers, hatufanyi kazi. Mtu kama mimi ni mjane, sina mtu nategemea, ni ile tu kuchoma tumakaa au saa zingine nasaidiwa na jirani. Sasa ukiangalia kama siku ya leo watoto hawajaenda shule kwa sababu ya kuhofia, tumelala nje, mmeona vile tumebomolewa. Sasa hata hatujui tuanzie wapi. Wengine wamekimbia, wameumia. Kama kuna mtoto amedungwa na muiba inastahili kupelekwa hospitali na ile pesa hatuna. Sasa mkituangalia hata tunalilia serikali ingilie kati.
Bwenyenye wanatoka huko nje wanakuja pomolea sisi, wanapomolea watu wetu, watoto wanalala nje, tunaumia. Watu wameshajenga manyumba, hii manyumba inaharibiwa na hao watu, tunaenda gharama nyingi. Kwa hivyo naomba serikali ikuje tusaidie.
Lakini jana usiku tulipomewa usiku kama saa 8:30 hivi, tukaingia na watoto kwa mashimo huko, tukatoka, watu wanataka kutuua, wakafunja manyumba. Sasa naomba serikali naye kuja tusaidie, sababu hiyo ni kitu kingine ya maajabu. Hata nyumba zilikatakatwa kwa kichwa.
Tumekaa hapa muda mrefu na tumekaa bila usumbufu, lakini kuna watu wanatoka Nairobi ambaye si community ya hii area, na wanakuja kutusumbua na kutubomolea manyumba yetu usiku tunapojenga, na tunapowaita tukae chini na wao waonekane mchana, lakini usiku wanajitokeza, wanakuja Kubomoa nyumba za wale watu wamejenga mahali hapa.
Na mtazamaji, kama ilivyokuarifu ni kuwa tuko naye spika wa kaunti ya Makueni Bwana Douglas Mbilu siku ya leo kwenye studio, huku tunazungumzia miswada ambayo imekuwepo katika bunge la kaunti ya Makueni. Na Bwana Mbilu, tumesema kwamba kuna hii miswada miwili ambayo ama sheria mbili ambayo ni Makueni County Fruit Development and Marketing Authority Act mwaka 2017 na vile vile kuna hii nyingine ambayo ni ya Universal Healthcare.
Ndio,
Kando na hizi zingine umeweza kutaja sheria zingine kama tano hivi ambazo umeweza kupitisha kama bunge la kaunti ya Makueni.
ndio.
Je, ni changamoto zipi ambazo mnapitia wakati wa kubuni na pia kupitisha hizi sheria?
Ziko nyingi changamoto. Kwa mfano, utapata kwamba karibu takriban 1/3 ya bajeti ya kaunti itaenda kwa afya, na kunazo idara zingine kwa serikali ambazo zina mahitaji sawa ya barabara, iwe ni ya elimu bursaries, iwe ni ya kilimo, iwe ni ya environment, iwe ni upande wa maji pia nao wana mahitaji ya hela.
Naam. Naam. Naam.
Na hizo departments ama idara zinajipata kwamba ni kama idara ya afya imeweza kupata hela nyingi zaidi kuliko zile zingine. Na unapata hata kama uko na wizara tuseme 10, kuna zile wizara za vijana wanaonelea ni kama kwamba hawana hela. Lakini hizo changamoto zikiwa tunajiuliza swali moja, hata usipoweka hela nyingi kwa upande wa afya na uweke hela nyingi kwa kilimo uweke, utapata kwa wale wakulima pia watakuwa na madhara zaidi ya magonjwa, na hizo ni pesa utakuwa umezipoteza, kwa sababu kama utashughulikia afya hawataweza kushughulikia uchumi.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni changamoto moja tuko nayo. Pili, tuna changamoto ya kuwa na wafanyikazi wengi, kwa sababu ni lazima kila mfanyikazi, kila mwananchi apate huduma ya afya kwa karibu, kwa sababu kama wafanyikazi basi ni wengi, inafanya ile inaitwa wage bill kuwa imepanda juu.
Naam.
Lakini utapata kwa zile nchi Kenya, Afrika ambazo zinakuwa kiuchumi, zinatoka kwa hali ya kujitegemea, lazima mpitie viwango kama hizi, kwa sababu msipopitia hizi basi utapata ni kama unajiweka hali sawa na South Africa ama unajiweka hali sawa na Seychelles na Singapore ambazo hatujafikia bado.
Naam.
Kwa hivyo ni muhimu tukumbe hizi changamoto alafu tuwe tunapambana nazo. Kwa upande wa kilimo, kile kiwanda tulichokitengeneza cha matunda, kwanza mauzo ya mapato tunayopata pale ambayo ni juice ama yale matunda tunayo ya mimina na kutengeneza ile juice, unapata biashara si sawa.
Naam.
Lakini unajua jukumu letu kwanza ilikuwa kumprotect ama kumlinda yule mkulima ndio aweze kupata mapato yake, apate faida, mahembe moja kwa shilingi 10 ndio aweze kumaliza school fees, aweze kujilipia mali, mambo mengine.
Naam. Aha.
Kwa hivyo ukirejelea utapata kwamba mpango wa kilimo na mtambo wa matunda ni wa kiuchumi na mpango wa afya ni wa kusaidia jamii.
Naam.
Kwa hivyo huyu unainua mkulima ndio aweze kupata mapato yako mfuko, aweze kujitegemea.
Naam.
Lakini pia unapata kuna changamoto ambapo kuna wale wakulima ama watu waliotoka Makueni wanaonelea kwamba ni kama huu mtambo hauwezi kufanya Makueni kwa sababu sisi ni wawana Makueni. Wanaonelea mitambo kama hii itafanya kwa Del Monte ama kwa nchi zingine.
Naam.
Na kuna wale wanaona tukipata rasilimali ama matunda yanayotoka Makueni, haya yametoka eneo ya Makueni, afadhali tukunywe ama tupate yale matunda yametoka ama juice imetoka kule ng'ambo. Kwa hivyo hiyo imekuwa ni changamoto pia kwetu. Hali ya mvua ndio ni changamoto, kwa sababu wengi wamekuwa wakionelea kwamba kwa sababu mvua ni kidogo upande wetu, hatuna shughuli ya kwenda shambani kwenda kupalilia na kupanda miti, mimea, maembe. Wasipojua kwamba hali ya mabadiliko ya anga ndio inafanya Makueni kutoa maembe matamu zaidi na pande za Kitui na zingine za chini cha Machakos ukilinganisha na Kiambu na kwingine, kwa sababu wanafanya vizuri kwa kahawa.
Naam.
Hizi ni baadhi ya changamoto ambazo tunapata.
Na Bwana Spika, nitakuuliza hili swali katika hili na hasa katika hapo upande wa matunda, kampuni ya matunda ambayo mko nayo kwa sasa.
Ndio.
Je, hizi sheria ambazo zinapitishwa, maswala kama vile servicing kwa kimombo yanaangaziwa, maanake kuna mashine ziko pale zinahitaji kuangaliwa vizuri. Ni serikali ya kaunti itakayogharamikia servicing ama ni zile pesa ambazo zinatokana na hii kampuni yenyewe?
Kampuni zote zinazoanzishwa Kenya, iwe ni Webuye, iwe ni Mumias, ambao zilikuweza kuanzisha uchumi wa nchi, na zile zilikuwa za kahawa na majani.
Naam.
Kwanza zilianzia kwa serikali, alafu zikawekwa kwa board halmashauri kama ile parastatal, alafu baadaye inafanywa ile inaitwa privatizations.
Naam. Naam.
Na kwa mfano ukiangalia benki ya KCB ilianza kama ya serikali, mpaka sasa serikali ikawa ina shares.
Naam.
Kufanya service ama kuangalia hizi mashini zifanye kazi, ziwe ni za hospitali ama ziwe ni mashini ile ya mtambo wa matunda, ni kwamba tuko na wale pre-qualified ama wale wapa huduma ambao wana kandarasi na hiyo bodi ama hiyo halmashauri, ndio kuona kwamba wakati kuna shida ikitokea, kuna wale wataalam, sio serikali binafsi, ambao watakuja baada ya kila mwezi ama baada ya masaa fulani ya mtambo kufanya kazi ili ataka kufanyiwa.
Naam. Naam.
Iwapo kuna kiungo fulani cha kubadilisha, basi inajulikana ikiharibika, kuna yule mtaalam ama wanakandarasi wawili watatu ambao wanahusika, aliye kileta na mwanakandarasi aliyepata hiyo tenda, basi kuna ile inaitwa after sale service.
Aha. Naam.
Kwa hivyo hiyo after sale service pia ni muhimu sana, kwa sababu unaweza kuwa akiendeleza. Hizo si changamoto sana, kwa sababu kila kampuni, kila mashini inahitaji service kama vile gari yako, na tuzioni kama hicho
Aha, kwa hivyo ni kwa gharama ya yule mwanakandarasi ambaye alipewa kandarasi kuleta hizi mashine.
ndio kuleta. Lakini unajua amepewa kandarasi zaidi ya kwamba tunapohitaji kiungo fulani, basi hiki kiwa kifanyi kazi, tutakuuliza ukileta, lakini kisha tukulipe wewe kwa gharama ya serikali, kwa sababu wakati huu ni serikali ndio inaendeleza mradi.
Kwa gharama ya nani? Aha. Naam.
Lakini wakati wa kufanya yale mapato ya zaidi ama profit, utapata kwamba tutakuja tuseme sasa kama serikali itakuwa na shares tuseme kama 30%, alafu tuwaalike wawekezaji wao pale ndani, ndio sasa ikuwe ni kama imekuwa privatized.
Naam.
Lakini hakuna mwekezaji angedhubutu kuja Makueni, eneo wodi ya Nzaui, Kilili, Kalamba, aweke rasilimali zake takriban 800,000 kwa matunda ambao hayaoni.
Naam.
Serikali ni muhimu ifanye ile risk, ndio wakishafanya, ikianza kufanya mtambo kama muhula wa kwanza, wa pili, na kuna profit sasa ndio serikali inatoka, alafu tunaacha wawekezaji wataingia na wakulima wanaanza kufanya biashara.
Naam. Asante sana mtazamaji, huyu hapo ni Douglas Mbilu, spika wa kaunti ya Makueni, akifafanua zaidi kuhusiana na hizi sheria ambazo anapitisha kama bunge la kaunti ya Makueni. Hapa tumekuwa tukiangazia sana sheria ya Makueni County Free Development and Marketing Authority Act mwaka 2017 na vile vile Universal Healthcare ambao ni ya Makueni vile vile, ambapo tumeona kwamba mwananchi wa kawaida anapata huduma kwa malipo wa shilingi 50 pekee yake. Anasema kwamba haya ni mambo yote ambayo yameweza kuwekwa kwenye sheria, na sasa hivi mwananchi wa kawaida kule analindwa na sheria hizi ambazo wao wanapitisha kama bunge la kaunti. Asante sana kwa kujiunga nasi kwenye Mbiu ya KTN siku ya leo.
Shukrani sana, shukrani sana kwa KTN.
Naam.
Asante sana.
Basi mtazamaji, hapo ndipo natia kikomo kwenye taarifa hizi za Mbiu ya KTN siku ya leo tarehe 17 mwezi Julai mwaka 2017. Mie jina langu ni Nicholas Wambua, tupatane tena hapo kesho saa 5 katika taarifa za leo mashinani, na kutakia jioni njema.